Nchini ni suala ambalo limeibua mjadala hii leo. Akifika mbele ya kamati ya bunge ya masuala ya elimu, katibu mkuu katika wizara ya elimu Belio Kipsang alipata wakati mgumu kuelezea kamati hiyo kuhusu ubadhirifu wa fedha unaofanyika haswa katika kufadhili elimu nchini. Iliibuka kuwa kuna shule ambazo zinapeana idadi ya wanafunzi ambayo ni ya uongo ili kupata ufadhili wa kiasi kikubwa. Kamati hiyo pia ilimtaka katibu huyo kuelezea ni vipi wizara ya elimu inaeneza usawa haswa kwa shule ambazo zina changamoto za kiusalama na shule za wanafunzi wanaoishi na ulemavu.
Akifika mbele ya kamati ya bunge ya elimu, katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang amesema kuwa changamoto ya ufadhili wa wanafunzi ni suala ambalo wizara hiyo inashughulikia kutatua kutumia mfumo wa kidijitali wa NEMIS, huku wabunge wakisema idadi ya wanafunzi walio shuleni na idadi ambayo wizara imeandikisha haziambatani na kuibua masuala kuhusu pesa ambazo zinatumika katika kufadhili elimu shuleni.
But the actual number of students in that school are 800. You have 400 here. Kariuki has 800 children in school. You release money for 400. What do you expect Kariuki to do? And you want him to deal with 100% transition.
But the ones receiving capitation is 15,000. What is happening with the rest of the money? And we are budgeting with the actual enrollment.
We would want to have a single source of truth, the Kenya Education Management Information System. And as government, that's the direction we are going to take in terms of leveraging on technology. We must be able to find a student that really exists. And we can only be able to know that this student exists if they are in record.
Kipsang amesema kuwa serikali sasa imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa ina idadi sahihi haswa kuanzia shule ya msingi. Wanafunzi sasa watahitajika kuandikishwa katika mfumo wa kidijitali wa NEMIS ili kuhakikisha kuwa serikali imewafadhili.
The school-based assessment now start from grade 3, the Kenya Early Years Assessment. And Examination Council has also assigned an assessment number to our kids from grade 3 all the way to grade 6. So for children who do not have birth certificates, we are also going to use the assessment number so that we can capture them. So that our gray area, which we are now going to deal with, is grade 1 and grade 2. And we are now working very closely with the Examination Council so that we also do not have schools who inflate their numbers in assessment by using the NEMIS system. And we are looking forward with the national registration system, with the Maisha number now that will be issued at birth, then some of these challenges will be addressed.
Kipsang alishikilia kuwa wanafunzi ambao wako katika shule za wanafunzi walemavu watapata kufadhiliwa, huku akiapa kuwa serikali inaweka mikakati kuhakikisha kuwa ina idadi kamili ili kupunguza visa vya ubadhirifu wa fedha ambavyo vimeripotiwa nchini. Brian Mwai, Look Up TV.